Naam, ni siku nyingine tena, karibu popote pale ulipo na kwa mara nyingine tena na kukaribisha sasa katika matangazo ya moja kwa moja. Hii ni Dream Online TV, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie asante sana, endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Kevin Novat, ndiye kuletea matangazo haya moja kwa moja, na kubwa zaidi atazamia mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy ambako ni mchezo unaofuata hivi punde ama muda mchache ujao, na tuko kwenye banda hili na ni mara ya kwanza kabisa ambako tunakwenda kuisikia ama kuifuatilia moja kwa moja na kuiona kupitia hapa Dream Online TV kwa kuitazamia kutoka bandani, idea mpya na ambayo tumekuja nayo moja kwa moja. Tutakuwa tukitembelea mabanda mbalimbali katika michezo mikubwa yoyote itakayokuwa inafanyika, iwe Young Africans, Biashara United ama Azam ambao tayari wameshakwisha kuondolewa kwenye michuano ya kimataifa ikiwemo kombe la shirikisho, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Jana ameondoka Azam, lakini Biashara United bado ikawa ni kizungumkuti, hatujafahamu ni kipi kinachoendelea. Je, CAF wamewaondoa ama ni kipi ambacho kitachukua nafasi? Mpaka hivi sasa bado hatuna jibu la moja kwa moja kutoka kwenye mamlaka husika ya kombe la shirikisho, kwa maana wenyewe wale CAF wenye mamlaka inayohusika. Nitakuwa na baadhi ya mashabiki ambao tayari wamewahi hapa kuja kutazama mchezo huu wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy saa 10 za jioni ndio mchezo unapochezwa, lakini mapema kabisa mimi niko hapa na baada ya mchezo pia tutakuwa pamoja. Kikubwa ninachokitazamia ni nini ambacho Simba wanakielekea, kwa maana kwenye mchezo husika. Simba nafahamu amepata ushindi wa magoli 2-0 kule Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambako magoli hayo mawili yalikuwa kambani na Tadeo Lwanga pamoja na John Raphael Bocco. Tunaenda kutazamia kwenye mchezo mwingine tena kwa mara nyingine tena, na kwa kiasi kikubwa pia tukiangalia tathmini kabla ya kuzungumza na mashabiki ambao wamefika hapa, ni kitu gani hasa ambacho wanakitarajia. Tunaangalia ni mchezo mgumu huu, hii ni mechi ngumu kwa Jwaneng Galaxy, lakini ni mechi nyingine kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kudhibitisha wao ni bora kiasi gani, ni wazuri kiasi gani kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa maana ukiangalia Young Africans wameondolewa mapema kabisa kwenye michuano hii, Biashara United wanaondolewa kwa kigezo cha kushindwa kufika kwenye mchezo, lakini pia tunashuhudia Azam wakiondolewa mara baada ya kufungwa ugenini wakitoka suluhu hapa nyumbani 0-0. Niko na mashabiki, nitaanza naye huyu mmoja kuweza kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kinaweza kikatazamiwa kwenye mchezo huu. Bana, mambo vipi?
Safi tu, kwema. Lakini
Majina ni nani?
kwa majina kamili naitwa Ibrahim Abasi, ni shabiki kindakindaki, damu yangu yote ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Hapa umefika mapema sana, karibuni bado lisali 1:30 hivi. Ni nini hasa kimekuleta mchezo wa pili huu, ama unasema ni mkondo wa pili, Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy?
Kilichonileta ni kuiangalia timu yangu inafanya vizuri, kwa hiyo nimekuja kuisapoti, nimekuja kufurahi, unajua, na nimekuja kumaliza weekend yangu vizuri, na imani nitapata matokeo ambayo nayoyataka.
Matarajio makubwa hasa ni nini kwenye mchezo huu? Ukiangalia Simba alifanikiwa kupata magoli 2-0 ugenini, na hapa wanacheza kunako dimba la Mkapa ama Estadio de Mkapa.
Matarajio yangu shekhe, mimi ni ushindi. Matarajio yangu ni ushindi. Tumetoka kumtia mtu Najiamini shekhe, unapajua kabisa kwa Mkapa mtu achomoki, achomoki mtu atoki pale, lazima mtu afe leo goli hizi 4.
Unajiamini sana?
Kwa hiyo leo mimi nina imani lile biriani linarudi, mtu anapigwa biriani, anapigwa 4 aggregate 6 bila, nakwambia leo
Hii kama itatokea kwa Simba ataendelea kuendeleza rekodi yake tangu mwaka 2003 ndipo mwisho wake wa kuruhusu kufungwa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Miaka yote hapo amekuwa mgumu kweli kweli, mpaka dimba la Mkapa limepewa jina ambalo hatoki mtu.
kwa Mkapa.
Labda tutazame kikosi, Simba anaingia kwenye mchezo huu, unafikiri kuna mabadiliko yote yanaweza kufanyika na kocha Didi Gomes da Rosa?
Swala zima la mabadiliko ya kikosi hayo yote mimi namwachia kocha, na najiamini na kikosi kipana na kikosi kikubwa, hiyo yote atakayeanza pila ni lile lile, matokeo ni yale yale, hakuna kitakachobadilika brother, mwendo ni ule ule tu, na sisi ndo tulobakia tunawakilisha nchi.
Nani hasa tegemezi? Nani hasa tegemezi kwenu? Yani unafikiri kwamba anaweza akawapa matokeo ya haraka zaidi kama ilivyokuwa kule?
Sisi tegemezi sana naweza nikasema Chris Mugalu akiwepo pia katika mchezo, natumai akikosekana no problems, tuna John Raphael Bocco top scorer wa ligi yetu hii.
Ambaye leo anakosekana leo, kwa taarifa nilizonazo ndio.
Kwa hiyo na imani kuna kitu kitatokea na mengi yanatokea, na uwepo wa kina Duncan Nyoni, uwepo wa kina Pascal Wawa, uwepo wa Tadeo Lwanga, na imani kuna vitu vizuri vinakuja shekhe. Allah.
Labda ungekuwa kocha Didi Gomes da Rosa la Professeur, ungekipangaje kikosi chako cha first 11? Nani angeanza na nani angeanzia kwenye mbao ndefu?
Kiukweli brother, kwenye kikosi cha Simba unaponiambia nipange kikosi cha Simba, yani kila ninayemweka afu ule ninayemwacha namwambia samahani brother, sio kwamba mbaya, yani basi, yani kikosi, yani ingekuwa na
Kipange tuone unakipangaje?
sasa kwa mfano naanza golini pale, Naanza na Aishi Salum Manula bwana, au sio bwana, toto la Morogoro. Alafu pale katikati pale nasimama na mtu mzima zee lenyewe bwana Pascal Sejiwa wa anasimama pale katikati, au sio? Pembeni hapa sasa, hapo unanifikirisha bana, nianze na Onyango, nianze na Kennedy.
Mchezo uliopita alianza Varane Baka mwenyewe.
Sasa ndo hapo umeona kwanza mtoto alivyouasha. Sasa hapa ndo najiuliza sasa pale nimweke Kennedy, nikimweka Kennedy yule Varane nitamwomba msamaha, sio kwamba mbaya, sio bwana. Nikimweka pale nani Varane nitamwomba Kennedy samahani, sio mbaya. Nikimweka Kennedy nitamwomba babu Joash Achene Onyango, sio mbaya. Sura ni leo Ndio pale sasa katikati pale mimi nitamweka Joash Achene Onyango.
Tumalize kikosi chako, tumalize kikosi chako.
Sawa bwana. Alafu huku mbavu zetu unazijua bwana Shomari, huku namalizia na nani? Namalizia na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Alafu hapa katikati sasa nitakuja na mtu mzima engineering. Lazima umuite engineering shekhe. Watu wanacheza mpira wameusomea. Anaitwa Tadeo Lwangana. Simama pale katikati, au sio?
Uganda huyu.
Ya Muganda huyo, professional sana wa mpira. Alafu pale katikati sasa namweka nani? Namweka na pacha mwenzake, au sio bwana? Namweka pale pacha mwenzake, namweka Mzamiru Yasin, au sio bwana? Mzamiru Yasini mbele kule sasa, mabalaa shekhe. Mbele kule namweka mtu mzima anaitwa Rally Bwalya, soft touch magician brother, kama namba 10, au sio?
Kama namba 10.
Alafu huko pembeni winga nitamchukua Peter, au sio bwana?
Banda.
Peter Banda namweka huku Peter Banda, alafu huku Algwanda brother, elewa kumbe wewe mwenyewe unaelewa.
A wonder kid from Malawi.
Huku sasa nitamweka mtu mzima wanamuita nani? Duncan Nyoni. Ndio namuelewa sana brother ule Duncan Nyoni.
Naam.
Alafu kule mbele sasa nitasimama na Papi John Raphael Bocco.
Kikosi chako umekamilisha.
Nimemaliza brother. Nimemaliza brother.
Leo inawezekana ikawa ni siku nyingine tena kwa Simba kuweza kuaminisha umma kuhusiana na ukubwa wake hapa nyumbani, lakini pia kunako michuano ya kimataifa kikipiga kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tuko kwenye banda hili, labda nimemaliza nawe nikukaribishe nawe pia tuzungumze mawili matatu kuhusiana na pambano hili. Dakika 90 zitakuwaje kabla ya mchezo? Ninao mashabiki waliofika hapa tayari kutazama mchezo huu ambao unapigwa saa 10 za jioni kama sio alasiri wenyewe wanavyoeleza. Bana, karibu. Unaitwa nani?
Yes, kwa majina naitwa Juma Nuhu.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Juma Nuhu, ila watu wa mtaa huu wanapenda kuniita Juma Kaseja.
Juma Kaseja.
Ya mwenyewe.
Kwa nini?
Ya mi goalkeeper hatari sana.
Shabiki wa timu gani?
Simba kama Simba.
Uko hapa mapema kabisa. Siri ni nini na unategemea nini hasa?
Yaani wewe ukiwa mshabiki wa Simba bwana bro, kufika bandani mapema usishangae, kwa sababu ni timu ambayo inakufanya unajiamini kwenda kujitamba sehemu yoyote, timu nzuri, kikosi kizuri. Kwa hiyo kufika bandani mapema usishangae kwa mshabiki yoyote wa Simba.
Mmebaki kuwa mategemeo ya Tanzania kunako michuano ya kimataifa, kwa maana Young Africans ametolewa, Biashara United nao wana wasiwasi wa kuweza kuondolewa kutokana na kutokufika kwenye mchezo. Azam nao wameondolewa kwenye kombe la shirikisho. Ni kipi ambacho kama wana Simba mnacho kwenye mioyo yenu juu ya kikosi chenu?
Ya ukizungumzia kikosi cha Simba kwa Tanzania hii ndio kikosi pekee kilichobaki ambacho kina matumaini, na hata Afrika Mashariki na Kati ukitizama ni Simba pekee ndio timu ambayo walau kidogo katika wale watu wanaojua mambo ya soka ndio timu inaitia moyo katika Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tuna imani tutashinda katika mechi ya leo.
Mchezo uliopita ilionekana kuwa ni bato kati ya safu ya ushambuliaji ya Jwaneng Galaxy dhidi ya safu ya ukabaji, kwa maana eneo la mabeki la kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Leo mategemeo ni yapi? Nilimsikiliza kocha wa Jwaneng Galaxy anasema kwamba hatofanya mabadiliko sana licha ya kwamba anafahamu Simba wametangulia kunako hatua ya makundi.
Ya, ukitizama mechi ya kwanza jinsi ilivyoisha, Simba alimaliza kwa goli 2 katika mechi ya kwanza, na mechi ya pili Simba atakachokuja kukifanya ni kumaliza tu mchezo hapa nyumbani. Kama unavyojua Simba huwa taifa hatoki mtu, lazima mtu atakula 4 hapa nyumbani. Kwa hiyo aggregate itakuwa ile ile tu ya 6 7 kama kawaida ya Simba.
Bana Juma Kaseja wa mtaa huu, ni kushukuru sana na nikutakie mchezo mwema. Labda neno lolote kwa wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba na kocha Eddie Gomez da Rosa.
Ya kwa kocha ni sina neno, kwa sababu tuna kocha mzuri kuliko kocha yoyote hapa Tanzania na hata Afrika. Tizama katika makocha bora huwezi mtoa Darosa, na kwa kikosi ndio maana tukawa kikosi katika timu 8 zile za Afrika zinazoanzia hatua ya pili, Simba nayo imo. Kwa hiyo ni timu kubwa.
Tutegemee magoli mangapi?
Da, kwenye magoli hapo ni leo mtu ataoga nyingi sana. Kwa hiyo tutegemea kama goli 6 hivi hapa nyumbani leo.
Tutegemee kama goli 6 ndo kauli ya mwisho ya huyu shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anajiita Juma Kaseja wa mtaa huu. Sijajua ikoje hii, lakini vyovyote vile mimi nafikiri tusubiri mchezo, dakika 90 zitasema ni kitu gani ambacho kitachukua nafasi. Leo Simba kama atapata matokeo mazuri, manake atatinga hatua ya makundi moja kwa moja. Sijafahamu atapangwa na nani, lakini kubwa zaidi tunasubiri kuweza kuona uwakilishi wake kwa nchi. Ndiye aliyebakia pekee kunako michuano hii ya kimataifa. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Pasi na shaka yote umesubscribe, kama bado hakikisha unafanya hivyo.